Samia Saluni, Samia, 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 Saluni oye! Vinyozi hoye! Watu wa kucha hoye! Mtumishi wa wanja hoye! Raha si raha. Furaha ya duniani ni amani, upendo, umoja na mshikamano. Oktoba uchaguzi upo. Asikudanganye mtu, hakuna nini? Uchaguzi ni tapeli. Katiba haijabadilika. Kila baada ya miaka 5 kuna nini? Sasa watu wanadanganywa tu, oh, unajua yule shujaa, shujaa wa wapi? Shujaa wa nini? Na nchi hii ina sheria. Ukifanya makosa unashughulikiwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria, sio kuonewa. Sheria ziko wazi. Niwaombe sana, tuwe na imani na serikali yetu, tuwe na imani na rais wetu, na tuwe na imani na nchi yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Sasa jitafakari kwa kina. Kuna mambo lazima myajue. Kuna dhamira za watu lazima mzijue. East Africa, nchi pekee yenye utulivu ni sisi peke yake. Sisi hatujagombana, wanatamani wageni watuchochee, tuvurugane, tugombane, waje wafanye mambo yasiyofaa ndani ya nchi yetu. Tukiharibu hii hatuna nyingine. Japo watu wanabebwa na ushabiki, tunasubiri kinuke. Kikinuka wewe utachanganyikiwa. Wapo wenzako watakimbia, wewe utafanya nini? Utachanganyikiwa hapa. Ndio maana tunasema tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi hii. Tuna wajibu wa kufurahia neema Mungu aliyotupa ndani ya Tanzania. Sio kila nchi au mataifa yanatamani amani tulionayo hii. Ndio maana hata waandishi wa habari wanawaomba kalamu zao zitumike kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Sasa kila mmoja hapa ajiulize, kikinuka unapakukimbilia? Muulize mwenzio. Leo unasimama sehemu unamuita rais dikteta. Yaani kweli Dr. Samia ni dikteta? Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli. Tushirikiane kulinda amani ya nchi yetu. Na sisi kama viongozi hatutakubali kwa namna yoyote mtu yoyote avunje amani ya taifa letu. Na ndio maana tunasema wanaohamasisha maandamano, huwezi kuwaona watoto wao kwenye maandamano, huwezi kuona wake zao kwenye maandamano, huwezi ona ndugu zao kwenye maandamano. Huwa mnakuwa nyinyi hapa, nyinyi mnaodanganywa, twende ndio. Wajibu wa serikali ni kulinda raia na nini na mali. Tutawalinda. Watakapozidi inabidi tuwadhibiti, na tutawadhibiti kikamilifu.